Vita yake Ayubu akabaki peke yake, na kwa kauli ya mke wake, ile sura ya kwanza, ile sura ya kwanza na sura ya pili pale, maana yake hata mke wake hakuambatana na Ayubu tena, japokuwa alikuwa anaishi naye, lakini hakuwa pamoja na Ayubu. Akamwambia, kufuru ufe bwana, nishakuwa mzigo, umeshakuwa mzigo kwangu, kila siku nafua nguo zinanuka, zina madamudamu, kufuru ufe. Lakini wewe mwambie tu bado bado na. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mimi ndio maana naambia watu wa Mungu, ukiona watu waliosema, ukiona nani amezeeka amekwepa nini? Itabidi siku moja inabidi niwatoe wanandoa wote tuwe na out. Dada Salama niletee yule baba, tunatoka out. Afu tunaenda kubadilishana mawazo. Mwambie mwenzio, mimi nilipitaka kwenye hiyo vita. Huwa alikuwa ananirudia saa 8. Nikimuuliza umetoka wapi? Mwambie haikuhusu. Ayubu angeishia njiani ile vita ingekuwaje? Saa ile ulipoishia njiani ile vita ndio mambo yalikuwa mabaya. Saa ile uliposhindwa kuvumilia ndio mambo yalibadilika. Saa ile ulipoacha imani ndio ushindwa kuimarishwa. Vumilia mpaka mwisho. Vita zingine zimebeba kukutukuza. Vita zingine zimebeba utukufu wa Mungu. Vita zingine zimebeba Mungu wako aheshimike. Ni heri upite vita ambayo itamtambulisha Mungu kwenye mtaa wako, itamtambulisha Mungu kwa kabila lako, itamtambulisha Mungu kwa ndugu zako. Wala usiogope, ndani ya hiyo vita kuna siri. Hata kama mtoto ameumwa Januari, Februari ameumwa, haimaanishi kwamba Mungu hajui ugonjwa wa mtoto, atapona tu. Alafu siku mtoto akiinuliwa, utasema huyu mtoto alipitia wakati mgumu. Maana yake shetani alitaka kumwangamiza kabla ya wakati, lakini vita ijapo kukabili, wala usiogope. Hapo ndipo weka tumaini la Bwana. Hata kama watesi waongezeke, nisikilize wanangu, Bwana alisema atakomesha vita, itainuka mara ya pili, labda akiruhusu mara ya pili, amekusudia utukufu mwingine wa pili. Vita alimaliza Musa na Joshua ya Amaleki haikuinuka tena, na kuombea kwa jina la Yesu. Hata kama unalia leo, hiyo vita ifike mwisho na uinuliwe viwango vya juu.
Vita imekuwa vita kali na karibia kukata tamaa. Bwana usikate tamaa mwanangu. Giza linapoongezeka na baridi linapoongezeka, ujue asubuhi imekaribia. Ujue asubuhi imekaribia. Nasikia kilio cha mwanamke mmoja anasema, ni kwa nini nipitie haya? Mbona kama mimi tu nimetimsikiliza ukubwa wa kusudi la Mungu lile mbele ndio inayofanya hivyo vitu. Na sasa tunapenda kutamka maneno haya, utashangaa wengine watasikia nguvu ya Bwana ikiwajilia juu yao kwa nguvu kabisa. Hiyo itakuwa nguvu ya kuwasaidia kushinda vita. Inua mkono wako tena kusema maneno haya mimi. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Tamka kwa sauti, sema Baba, kwa jina la Yesu. Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu, wewe ni msaada, wewe ni mtetezi wangu. Umeruhusu vita hizi kwenye maisha yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye familia yangu, kwa sababu umeona nimeziweza, ninaziweza, nimeziweza. Mchana wa leo, Bwana wa Yesu, ninaomba neema ya kushinda vita hii. Ninaomba neema ya kutoka salama kwenye vita hii. Ninaomba neema ya kushinda vita, vita ya afya, vita ya uchumi, vita ya ndoa, vita ya familia. Yesu,
Ikuachie, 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 ikuachie.
hiyo vita inayokabili maisha yako, hiyo vita inayokabili yako, iachie nafsi yako, iachie ndoa yako, iachie hatima yako, iachie elimu yako, iachie uhai wako, iachie vita visimu, vita vya shetani, achia kwa jina la Yesu. Ukiangalia vitu vimetamka, unaelewa nini kimetokea. In the mighty name of Jesus. Bwana pia kuna kitu anaenda kuachilia kwenye biashara ya kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, kwenye biashara yako, na hicho kitu kinachokuachilia vitu vinaenda kuboresha, maana anaondoa vita ambayo Mungu alikuwa mchoro, vita ya hasara, vita ya kuibia na kudhulumiwa, vita ya kutafuta kazi yako, na inapoondoka kuna kitu Bwana anaachilia. Halafu mkono wako wa kushoto chini, wengine walimu wanaopachika huko kwa kulia, kwa vitu vya Unaketizwa mkono wa kushoto, unaketizwa mkono wa kushoto, unaketizwa mkono wa kushoto, unaketizwa mkono wa kushoto, unaketizwa mkono wa kushoto. Na Bwana naachilia neema, naomba uwe mwaminifu, kuna neema kubwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ni suluhu asubuhi hii ya kwamba kuna vita ya biashara inakoma na kuna ufungufu mpya unaingia kwa watu wako. Yeyote ambaye amesogea hapa, ambaye amekusudia kuinua kazi ya mikono yako, amekusudia kuinua biashara yake, amekusudia kuinua kazi yake, katika jina la Yesu. Haijalishi amebakia na kiasi gani cha mtaji, haijalishi amekusudia amebakia na kiasi gani.